Aya, twende.
Pole pole ona sana litafika.
BT iko sexy kiss kwa Queen Darlin six yoni pati mix wanifikii you're my velvet kwa sweet kama sukari.
Yeah.
Shine black like diamond. Sina muda wa kupiga domo.
Shambla.
Dhahabu wala msi kama Tyson.
Yeah.
But Queen Darlin zaidi ya Tyson.
Huh.
DJ kwanza niweke.
Oh yeah.
Nipe kidali, cheza kidali. Nipe darling.
Waza au kwa Queen Darlin sana.
Make some noise. Eh bwana, tumefurahi kweli. For the first time nakutana na Queen Darlin kwenye show, by the way. Kitu kizuri sana. Queen, sasa hivi utakuwa na nimeweza kukujua muda mrefu sana.
Ya kweli.
Long time. Nahisi hata ungefanya kitu cha kujisifia mwenyewe, labda let's say miaka 7 ya Queen Darlin kwenye game, miaka 10 ya Queen Darlin kwenye game. Nataka kujua kwa mara ya kwanza umekaa kimya kwa muda mrefu, right? Na sisi tulikuwa tunatafuta kwa kufanya interview na Queen Darlin, tukasema no, mpaka achie ngoma, ngoma ndo hii hapo. Katika WCB, kwa nini alichaguliwa Rayvanny kwa ajili ya kwenye ngoma mpya ya Kijuso?
Nafikiri tu ni kwa sababu ilikuwa nyimbo tayari imeshaandaliwa lakini alikuwa ameshaitengeneza Rayvanny.
Okay.
Yeah, kwa hiyo baada alivyokuwa ameingiza sauti na idea kila kitu ya Rayvanny.
Okay.
Kwa hiyo Rayvanny alinizawadia mimi kama zawadi.
All right.
Yeah.
Stori zingine tuzifanye ziende kwenye maujanja.
Nice one. Yeah.
Rayvanny ana vitu vingi vya kutuambia, especially baada ya Ray C kusema kwamba ni mwanakaka anayekukubali na anatamani sana kufanya naye collab. Utazama ulijisikiaje? Lakini at the same time Queen Darlin atuambie ukimya wake amejifunza kitu gani kwenye game, anaonaje game inavyokwenda. Tukirudi tunaenda kwenye maujanja time. Tunarudi.
Let's go.
Okay.
Back to the business, right?
Yes, jamani, naomba niwakumbushie jinsi ya kudownload app ya ITV Tanzania. Ni rahisi sana sana jamani. Queen Darlin pamoja na Rayvanny, naomba niwape habari nzuri ni kwamba sasa hivi ITV iko kiganjani mwako. Mnatumia acha wana utani. Najua nyinyi mnatumia Apple. Mnaenda kwenye App Store, mnaandika ITV Tanzania alafu mnaidownload. Lakini kwa yule ambaye anatumia Android, anaenda kwenye Play Store, unaandika ITV Tanzania kisha una download. Faida zake ni zipi? Kwanza una download bure kabisa, haulipi pesa yoyote ile. Lakini pia ukitaka kuangalia vipindi vyetu vyote, najua nyinyi pia mnafuatilia taarifa za habari.
Sure.
Sidhani kama mnaweza kukuta mna base tu kwenye muziki ya muangalia taarifa vinavyoendelea duniani.
Tunaangalia.
Yes, kwa hiyo mna taarifa ya habari, watu wanapenda kuangalia, it's obvious ya ITV. Kwa hiyo itakurahisishia hata kama ukiwa uko wapi, huna haja kukimbilia nyumbani kwenda kuangalia taarifa ya habari. Unachukua tu simu yako ya mkononi, unaangalia taarifa ya habari kupitia simu yako ya mkononi. So guys, kama mja download sasa hivi, hebu fanyeni ku download mpate kuangalia mubashara kabisa, tuko live kupitia simu zetu za mikononi.
Sawa sawa sawa.
That's so good.
Sawa sawa?
That's so good.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Sana.
Kama wanafunzi tumeelewana jamani?
Ndio jamani.
Ndio mwalimu.
Nashukuru sana. Haya, back in business jamani, nimefurahi kuwaona. Rayvanny, mimi swali langu ni kwamba ulimwonaje Ray C alivyozungumzia kwamba ni mwanakaka anayetamani kufanya na wewe collab?
Tumefurahi kuona. Kwanza kabla hajaongea nilikuwa na plan nimtafute.
Yes.
Napenda nyimbo yake ile mapenzi yangu yaweke. Sasa kwa sababu zile code nazipiga kwenye gita, kwa nilikuwa kuna mistari fulani naandika.
Yes.
Nikaona nikimix na mistari yake itakuwa nzuri sana. So nilikuwa na plan niongee na Bostare kama naweza tukaonana naye tukafanya chochote.
Yeah.
Either ngoma mpya au tukafanya version ile. Nilikuwa sina habari, lakini kuna clip moja mimi niliposti na imba imba, nilikuwa nakaniposti kabla hata hajaongea.
Uh-huh.
Okay.
Uh-huh.
Mimi nikafarijika sana kwa sababu ukiangalia Ray C kuacha tu kuwa legend na kuwa ni mtu aliyefanya muziki muda mrefu, ni mtu ambaye pia kakawa inspire wanawake wengi kwa sababu Ray C Mnyamwezi kitambo.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah, sure.
Ukiangalia video zake kitambo anapendeza, Mnyamwezi, tattoo za kijanja kitambo, sababu zamani watu walikuwa wanapiga tattoo zao za kuchomeka sindano,
Long time.
Mm-hmm.
lakini kitambo unaona tattoo kinanda.
Mm-hmm.
Afu pia ukiangalia video zake zile nje mara China, yani mtu fulani kwa hivyo.
Amazing.
Yani ana vitu vyake classy. Afu ni mtu ambaye mpaka sasa hivi hajapoteza sauti yake.
Yes. Yeah.
Mimi nimesikia kuna nyimbo yake ambayo haijatoka na yeye hajui kama mimi nimeisikia, kwa sababu mimi ni mtu wa studio, nimesikia ngoma yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hatari sana.
Tutatafutana.
Sauti yake hatari, anaimba vizuri. Mimi nampenda sana Ray C.
Uko tayari kufanya naye
Nice one.
Nampenda muda wote.
collab?
Hata saizi hapa kungekuwa na studio mnamaliza naye ngoma humu.
Yo, so the big story right now kwa management ya RC. Nirudi kwa Queen Darlin, right? Umesema umekaa kwa kimya huko kwenye WCB. Nataka kujua kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya behind kabla ya kuachia hii ngoma. And then kitu kingine ambacho nataka kukijua kutoka kwako ni kuhusiana na hii ngoma, right? Kwa sababu mmekuwa mmeanzisha kufanya sasa hivi tour, right? Mapato inakuwaje? Mapato yanakuja kwenye WCB ama yanakwenda kwa Rayvanny pamoja na na Queen Darlin?
Queen Darlene.
Kwa sababu ngoma ni ya pamoja.
Kwanza kabisa naomba nijibu hilo la mwisho. Hiyo ni issue ya kiofisi zaidi kuhusu swala la mapato.
Okay.
Samahani kidogo.
Yeah, sauti kidogo.
Samahani kidogo ndugu mtangazaji.
Sawa, haina shida.
Hilo ni swala la mapato.
Haina shida.
Haya, kingine kuhusu tour ndo kama hivyo tunafanya tour zetu. Na pia vile vile nyimbo ilikuwa ni idea kama nilivyosema ya Rayvanny. Na kukaa kwangu studio sio kwamba sijatoa nyimbo WCB nipo tu, no, nilikuwa nafanya kazi za wenzangu pamoja na mimi pia mwenyewe pia vile vile na nyimbo zangu nyingi.
Okay.
Kwa hiyo kama wanafuatilia sana wakiona behind the scenes za video zinazofanyika nyingi, niko nyuma yao, tunashirikiana kufanya kazi. Yaani mimi ndio kama chawa wao, unajua. Ile kwamba nisipokuwepo mimi kwenye jambo fulani hawasikiagi raha. Yaani uzuri wameshanizoea, yani tunaishi kwa amani, kwa mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo sasa unajikuta kwamba mwisho wa siku hufanyi kazi zako peke yako, unafanya hadi kazi za wenzio, tunashirikiana.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kila mtu ana uchungu na mwenzie, kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja.
Yeah.
Imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani?
Of course maisha lazima yabadilike. Unajua kuna ile muda mwingine unamtegemea mtu kukusaidia hapa na pale, unanielewa. Lakini sasa hivi naweza kujikimu mwenyewe, najisikia kula chochote, najisikia kuvaa vyovyote, najisikia kwenda popote, unanielewa.
Kuendesha vyovyote?
Kuendesha vyovyote, kuingia show
Aha.
Tukutane share.
yoyote.
Turudi tuzungumzie hapo hapo kwenye kuendesha vyovyote. Is it true kwamba ulizawadiwa gari na WCB?
Yeah, kweli.
Aina gani ya gari?
Like
Imekuwa ni mtindo sasa hivi wa WCB
Alright.
No, ilikuwa before lakini.
wa kuzawadiana magari. Eh?
Mimi ilikuwa before.
Kapata gari before.
Wewe ilikuwa ni before?
Yeah.
Na wewe ndo mtu wa
Hata kabla hajatoa ngoma.
Ni
kwanza WCB
Kabla ya
kabla, yeah.
kupewa gari.
Ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa.
No, Romeo.
Romeo ndo alianza.
ilikuwa ni Romeo.
Romeo wa kwanza, nikafuata mimi, akafuata Harmonize, akaja akafuata Rayvanny.
Ah, sikupewa gari.
Reha. Ah, kwa hiyo jamaa ndo mtu wa mwisho.
Akafuata Rayvanny, alivyotoka Rayvanny wakaja manager wote.
Wote.
Ah, kina Babu Tale, kina nani?
Ricardo Momo,
Ah, no, sio kina Babu Tale.
Ami
no,
Makame,
Makam.
Ricardo Momo
Momo,
Ah,
Makame ndio ambao
Ndio
kwa hiyo sasa hivi naona
manager zetu sasa.
maana Ricardo Momo
Q-Boy pia.
Na Q-Boy,
anazaliwa kila baada ya miezi mitatu ili apewe zawadi, si ndio?
Kifesi.
Kifesi, ya Kifesi.
Ndio. Ndio maana Ricardo Momo naona kila siku kama anazaliwa ili apate zawadi.
Anazaliwa. Yaani honestly, uko njiani.
Maana yake
kweli, seriously, this
Kweli bana,
Kila siku
is
kweli bana.
anazaliwa yeye tu.
nafikiri katika lebo ya wasanii ambao wamekuja kubadilisha maisha ya vijana wengi, umenyelewa, WCB ni mmojawapo.
Kahesabiana siku za kliniki.
Yeah.
Kitendo cha nyinyi kuzawadiwa magari na WCB, jamii inazungumziaje? Ama ndo sehemu ya kutrend nyinyi kwenye WCB?
Of course lazima jamii itazungumzia tofauti wanavyojua wao, lakini kwamba sisi tunafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo ile kazi zetu zinazofanya, unajua yeye mwenyewe CEO anaona kabisa kwamba sina cha kuwazawadia.
Okay.
Siwezi kuwapa umri maisha marefu, yeye sio Mungu. Kwa hiyo anatupa vitu ambavyo sisi tunaweza kupata faraja.
Yes, sure kabisa. Kabisa.
Unakaa naye kama mjinga, tutasikia hivi unapenda nini? Hivi kama gari unapenda gari gani? Hivyo kimasiara tu anakuuliza Diamond.
Nani huyo sasa? Diamond?
Yeah, na
Ah, CEO.
Unaona?
Ah.
kitu kingine kwa mameneja, kwa sababu mameneja ni watu wa up and down,
Yeah.
Yeah.
kuzunguka siku zote. Sasa meneja anaweza kawa anakula bajaji, sio anakula bodaboda. Kwa labda hiyo issue ya kuwahi sana. Kwa ndio maana ikawa ni issue ya kurahisisha, ndio maana wote wakawa na magari.
Aha.
Okay.
Yeah.
Sawa.
kwa maana kwamba kwa hizo pale za WCB no parking kabisa sasa hivi.
Kitu kizuri sana.
Parking
Parking
Ah, parking inajaga.
imejaa.
mtaa upo mkubwa, na sio kwamba kupewa gari eti show off au tunataka stunt, hapana.
Inajaga.
Unapokuwa na gari unapata urahisi. Unapewa gari lakini ufikirie kujenga.
Yes.
Gari inakupa ili upate kwenda site, upate kwenda kufanya shughuli zako kwa urahisi.
Sure.
Kitu kizuri hicho.
Tutakuja na viwanja, tutakuja na viwanja. Tagagaa viwanja kwa vijana.
Queen Darleen, hii nyimbo imekuwa kubwa sasa hivi sana sana sana.
Mtazame.
Na nilikuwa nafikiri yani wakati inatoka ni kama mlitoa kama ilikuwa kama bonus. Yani kama haikuwa na kiki kama ambavyo tumezoea nyimbo kutoka WCB.
Yeah.
Imeenda kwanza tukiwa tunafikia labda mnaipotezea hata video hamna. Mwisho siku na video imetoka. Ni kama ni baada ya kuona kwamba mtaa umekubali hiyo ngoma kulingana na maneno yake ya Kiswahili yenyewe kabisa, ndio maana mkaamua kufanya video, ama ilikuwa ni project kabisa mlipanga hivyo?
Yeah. Ya shombo.
Hapana, uzuri ama ubaya huwaga WCB haitoi kazi ambapo kwa kusema labda for fun.
Yeah.
Hakuna, sisi tunatoa kazi kama kazi. Lakini kilichokopo kikubwa sasa hivi pale ni kuna ukubwa na management ipo kubwa zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria kazi zisije zikapandiana.
Yes.
Na kama Diamond unavyojua yeye yuko nchi nyingine sasa hivi wanamsimamia pia watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo Universal kila siku alikuwa anasema watatoa, watatoa. Kwa hiyo sisi tulitufanya tupumzike, tusubiri kwanza mpaka ikishatoka ile ya kwake ndio tuje tutoe na sisi ya kwetu.
Yeah.
Hapo hapo kwenye
Unanielewa?
Yes.
Universal.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo ilivyotoka tukapewa wiki mbili.
Okay.
Baada ya wiki mbili kuisha sisi tukapandisha kazi yetu.
Nikapandisha ya kwenu.
Sasa sijaelewa wakati Diamond anasainiwa na lebo kubwa ya kimataifa, right? Nyinyi mko kwenye hali gani? Ni kwamba WCB nzima ama inakuwaje?
Ah,
Mnifafanulieni hapo.
swali lilopo ni kwamba sio kwamba Diamond labda kawa signed kama wasanii wengine, lakini imekuwa kama share.
Ya WCB
Yani kama
Kwa hiyo ni sisi wote.
ndo kwa nyinyi pia mnasimamiwa na Universal.
WCB, yani kama niseme kama ameshare WCB, yani Diamond kashare na Universal. Ndio maana kuna vitu ambavyo wanajua na waliokubaliana.
Universal. Okay.
Sawa.
Wanajua na wao wamelipana vipi, wamefanyaje. Lakini unapokuja kwenye WCB haingiliani na kazi yote ya Universal. Lakini cha kuwepo ni kwamba Marry You imetoka na muda mfupi. Tungetoa kazi muda huo tungeonekana kama tumezipananisha sana nyimbo. Kwa hiyo
Yeah.
Tunavurugana.
tunaziacha space kidogo.
Alafu ndo mnaachia nyimbo.
Hapa penyewe mimi naamini nitoe nyimbo yangu. Au mwenyewe natamani atoe ngoma yake nyingine.
Lakini mko mmelimitiwa na nani, si ndio eh?
Kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole.
Tunaenda na time na gap ya.
Kitu kizuri.
Okay, that's good.
Queen Darlin, mimi nataka kujua ule ukimya wako, umeonaje game sasa hivi, ramani yetu ya muziki ikoje? Ili hali wa Nigeria wanasema sisi sasa hivi tumehama, tumehamia kwao, tunaimba muziki ya kwao, tunavaa kikwao. Yaani hatuna tena ile bongo flavor ya kwetu zamani tuliokuwa tuko nayo. Wewe zamani ulikuwa unaona bongo flavor ilivyokuwepo.
Wanigeria waongo kwanza. Kwanza wao wenyewe wametuibia staili zetu kama aye ile ya Davido, beats za kwetu kabisa za taarabu zile na vitu kama hivyo. Wao
Yeah,
Yeah.
wanachukua vitu vyetu vingi.
Watanzania ndio wengi bwana.
Unanielewa? Hamna cha Watanzania wezi, wewe unapenda dadio. Unanielewa? Lakini sasa kitu kilichokuwepo ni mikakati tu na mtu mwenyewe kukaa kuona time hii mtu anahitaji kitu gani.
Vijuso vine.
Mimi najaribu kwenda na wakati kwa sababu watu wenyewe nilikuwepo pia ni wa wakati pia.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo ukifanya kitu cha kizamani wanakuambia ah, hii ishapita. Uzuri sisi ndio tuko hivyo. Hawakufichi. Kitu kibaya wanakuambia hichi kibaya. Kwa hiyo hata kama ukijisikia vibaya lakini umeshakwambia ukweli, wewe ujue mwenyewe unafanya nini. Kwa hiyo ndo kama nilivyosema tunajaribu kufanya vitu kwa kushirikiana. Lakini ukiwa msiri kwamba unatoa nyimbo yako, ah, mimi natoa nyimbo yangu hii itoke watu waje kujionea tu surprise. Kama ni kitu kibaya mtu atashindwa kukwambia.
Sawa, nimekuelewa.
Au kama mwingine mwenye moyo anaweza kukufuata kukwambia, lakini wewe utamchukia, utaona kama anafuatilia maisha yako, lakini anakuambia ukweli. Kwa hiyo sasa mimi naenda na wakati, nakubali kukosolewa, nakubali kuambiwa kila kitu.
Yeah.
Katika timu nzima mimi ndo ni mkubwa,
Sure.
Yes.
lakini wakiniweka chini kama mtoto wananisema naelewa na najua kitu gani natakiwa kufanya, natakiwa
Unatakiwa ukifanya.
Okay.
kufanya.
Sure.
Nataka kujua kitu kimoja, samahani kwa hili swali. Wakati zamani unatoka Queen Darlin ulifanya collab na Alikiba.
No.
Sasa hivi umekuwa sign na WCB. Wewe na Alikiba mnaongea? Wewe na Alikiba mnaweza kufanya collab au kwa sababu uko tayari kwenye management ya watu wengine huruhusiwi kabisa hata kuongea naye?
Sidhani kama management yangu inaweza kuruhusu nisifanye biashara. Hali ni biashara na mimi ni biashara pia. So tukikubaliana kufanya kazi, tunafanya kazi.
That's true.
Why tusifanye kazi?
Money money tu.
That's true.
Unajua kuna vitu ambavyo vinavyofanyika na vinavyoendelea katika mitandao, lakini mwisho wa siku sisi tunatafuta pesa, sisi tunatafuta watoto zetu wapishane kwenda chooni. Kwa hivyo vitu vingine sisi tunaviacha tu kwenye mitandao, watu waendelee kutafuta pesa zao kwenye mitandao na sisi tunaendelea na maisha yetu.
Mara ya mwisho kukutana na
Kwa hiyo unataka kusemaje? Sasa hivi uko
Kwamba inawezekana time yoyote management zikikubaliana tunafanya kazi, kwani tusifanye kazi?
Rayvanny naye ulisema pia uko tayari kufanya collab na Alikiba.
That's business. Swali Kiba tu, msanii yoyote ambaye ana collab anafanya naye. Ngoma kali.
mara ya mwisho kukutana na Alikiba ilikuwa lini? Studio, by the way, kufanya kazi. Ilikuwa mwaka gani?
Miaka 4 iliyopita.
Waje wanakupenda au
Miaka 4 iliyopita.
Wajua nakupenda.
Miaka 4 nyuma iliyopita. That's really good.
kwenye project gani ilikuwa?
Tulivyokuwa tuko G Records, kulikuwa na kazi zake mwenyewe binafsi alikuwa anazifanya. No. Le Kadutigite.
Ah, Kigoma All Stars.
Ah, Kigoma All Stars.
Lakini Alikiba hakuwa kwenye hiyo ngoma.
Ambao mpaka hivi alikuwemo.
Alikuwepo?
Alikuwa
Si ndio alikuwa Kigoma?
Alikuwepo Alikiba, alikuwepo.
Alikiba kwenye ile nyimbo,
She's from Kigoma.
Kigoma All Stars.
kwenye ile nyimbo kuna verse za Alikiba mle.
Kigoma All Stars. Kwa Kigoma All Stars. Yumo Alikiba.
Lekarutigite.
Tafuta hapo, tafuta, tafuta blaza.
Yeah.
Tafuta, tafuta tuipige, tafuta.
She's from Kigoma, Joe. Okay, nataka turudi sasa kwenye maisha ya ndani ya WCB, kwa maana ya mimi naitaga kama White House kwa sababu kila siku yenyewe ni drama. Na mna trend by the YouTube, kwa hiyo tunawafuatilia pia maisha yenu mule ndani. Alright? Zile house party na all thing na nini. Zari ni mtu we ni wifi, right? Unamuita wifi, eh? Wakati anaingia sasa ndani mule, nyinyi kama mawifi, unajua watu wengine wanasema haya mawifi wanaishigi vibaya, sijui wifi, sijui nini nini nini. Kwako Zari ni mtu wa namna gani?
Mpaka kuna msemo Uswahilini, yani ukiwa mkorofi mkorofi utasikia una gubu kama ndugu wa mume.
Ndugu ya mume alikuwa na wanagubu zamani, unanielewa, na kutokana na maisha yetu ya Kiswahili kwamba ukiwa kama katika familia kaka ndo mwenye maisha mazuri, mwenye fedha, mwenye nini.
Yeah.
Yes.
Mwanamke atakapokuja unaona kama wanaziba riziki, unanielewa?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo chuki zamani ndio zilikuwa ziko hivyo, lakini sasa hivi kila mtu anajua kutafuta mwenyewe, kila mtu ana maisha yake, anajua nini anachokifanya.
Yeah.
Kwanza mimi nimefurahi Zari ana maisha yake, ni mwanamke ambaye anajitambua na biashara zake. Kwa hiyo sitegemei hata kama kaka pale anaweza kaliwa mali, sana sana anatuongezea faida kutuletea watoto.
Yeah.
Kwa hiyo hicho napenda kushukuru sana kwa Zari.
Oho, jamani mmesikia
Kwa sababu alikuwa na
Woza.
hiyo?
wanawake wengi lakini walishindwa kumzalia, na wengi kwa sababu walikuwa labda wamamini na nini, unanielewa?
Yeah.
Lakini Zari ni mwanamke wa nje.
Anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka, lakini mpaka leo ameweza kukaa naye.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana jinsi gani wanawake wa kibongo wana thamani ya wanaume, wao wenyewe wanabaki kudanda danda, mwisho wa siku anakuja kuwazulia kwamba mwanamume ana mapenzi na vitu kama hivyo.
Tight.
Jiulize, Zari anawezaje kuishi na D? Yeye yuko South Africa, D yuko hapa.
Yuko hapa. Au pia anaondoka zake huko anafanya mashow
Hapo sasa. Yaani hapo ndo pazito.
Unanielewa? Kila mtu ana maisha yake, inawezekanaje?
Marekani wapi? Yeah.
Sasa hivi unamuona mtu kwamba yuko na mwanamke wake na ana maisha yake, maisha yanaenda, eti ndio unajitia kwamba boyfriend wako, si unajitia sijui nini.
Sasa wifi,
Muda ulishapita.
Haifanyi poa, inakuwa iko poa.
ti yake nani? Ti yake Tifa, eh?
Tia yake Tifa na
Anti yake
Ah, anti yake Tifa.
Priscilla na tia yake Tifa.
Sasa anti yake Tifa, let's say Zari amekulia kwenye mazingira ya Kinyamwezi, you understand?
Kinyamwezi.
Alafu juzi kati wakati kwenye 40 ya mdogo wetu wakati anatoka, yani kama vile mnamfanya na yeye ajituni masuala ya Kijiswahili, mara sijui mmemvalisha nini.
Mtoto wake yani. Swai.
Ili ile
Ukipenda hiyo inaitwa ukipenda boga, ukipenda ua lake, unanielewa sijui.
Penda na ua lake.
Yaani kwa hiyo ameingia kwamba yani si yani kwamba hata kama ni wakishua, lakini kwamba mazingira yenu unajua kwamba nishawasoma nyie ndugu zangu tuko pamoja, unanielewa?
Yeah.
tebo ya tisa.
Aliinama akajimwaga njegele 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 njegele. Unanielewa sijui. Kwa hiyo vitu kama vile yani mtu unakuwa unaelewa kabisa kwamba huyu mtu ni wa mtu wa
Ikapigwa Kigoma pale. Kijigoma.
Na
design gani, unanielewa? Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu yeye kukopi na mazingira.
Sawa, mimi nataka turudi bana.
Unaona kumtazama labda unajua mtu anaweza kufanya kitu kwa sababu hakuna namna. Lakini kuna mtu
No, Zari
Hana mbinu.
anafanya kitu unaona anakifurahia.
yuko hivi, Zari yuko hivi. Zari hata kama wewe anakuchora unapenda kitu gani kwa muda mfupi sana. Yaani akikaa tu na wewe anajua kusoma mazingira.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo hata kama alikuwa amefanya, unajua kile Kigoma, hata kama ukiwa kishua vipi, utajikuta tu yani unanielewa, kama una feeling za muziki utajikuta tu.
Tacheza.
Kwa hiyo yani yeye akajikuta kwamba kainama anatuachia bodi.
Kacheza.
Shemeji anatuonesha mambo ya
weka
Mtoto wa Uganda yule.
zamani. Twende humo.
Waende.
Ila ngoja likonyewa mawifi wabaya sana.
Mawifi hao uzunguni guys. Mnaendelea kushare na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram The Base ITV. Acheni maswali yenu yote pale. Sisi tuko na Queendarlin pamoja na Rayvanny.
Yeah.
Queendarlin, collabo ya nje ya Tanzania. Wasanii wa nje, either iwe Kenya, Uganda, Nigeria, South Africa, Marekani. Kwako imekaaje? Ramani yako ya muziki kwa kufanya collabo kwenye project zako zinazokuja ikoje?
Yeah, hiyo tunaongea sasa ki international, tunafanya roko ambazo ni kama kijuso. Yeah, hizo ni roko, lakini baadaye tunakuja na collab za international.
international producer.
Wewe unajua masuala ya collab za international unajua. Kwa hiyo sasa hapo wategemee vitu vizuri zaidi, kwa sababu sisi tunapofanya muziki tunafanya muziki wa design hizo mbili.
Moja. Okay.
Tunafanya roko ambayo sisi hatuwaachi watu wa hapa Bongo, alafu baadaye tunatoka kama Rich Mavoko, unaona ile ni collab international yeye na Diamond jinsi walivyoifanya, unanielewa?
Yes. Yeah. Yes.
Lakini baadaye anakuja anatoa loko ambayo ni Tanzania Bongo Flava yetu ile ambayo unaosema imepotea, tunahamia upande wa pili. No, sisi kwetu ipo. Na ndio maana unaona hata Rayvanny anapokuwa anafanya kazi zake sasa hivi atatoa international, mwanzo alikuwa na local, lakini hizo hizo loko
Yes. Yeah. Local.
Never been local.
zinavuka, unanielewa? Hizo hizo tunazozifanya sisi roko, lakini zinavuka kwa sababu kwetu sisi tunaziona kwa sababu ni nyimbo za kawaida, kwa kwetu sisi zitashika, lakini huwezi amini zinashika hadi nje ya nchi.
Zinatusua. Speaking about no, Rayvanny, Rich
Nice one.
Raven.
Mavoko, Kokoro. Kuna watu walisema kwamba amechukua ile ngoma yako ya zamani, baby acha Kokoro ile. Ulikuwa unazungumziaje? Ili hali watu wa Instagram na watu wengine mashabiki zako wanasema kwa nini kachukua title ambayo ilishatumika kwenye baadhi ya nyimbo zako?
Sio mbaya baba, mtoto wa baba mmoja mama mmoja kula chakula kimoja.
Yeah.
Mbuzi wa Bwana Kheri, shamba la Bwana Kheri,
Shamba la Bwana Heri na
Mike, Mike.
yote kheri.
watoto wa Bwana Heri.
Mike Rayvanny, Rayvanny.
Rayvanny, Mike.
Hivi Rayvanny, hivi unaishije na huyu? Unaishije naye vipi?
No, nilijua kama nimeweka mic hapa.
Mike. Ah. Okay.
Mbuzi wa Bwana Heri, shamba la Bwana Kheri, yote kheri.
Uh-huh.
Heri, yote heri. Kwa hiyo sio mbaya.
Nyumba yetu wote tuna wajenzi wote tuna ngoma.
Alafu hakuimba kusema eti kuimba kuchukua mpaka melody. Ni neno tu ambalo hata wewe unaweza ukalitumia.
Kokoro. Yes.
Sema sisi tuna utamaduni kwamba mtu akishafanya kitu basi nikafanya huyo huyo, wakati inawezekana hata mtu mwingine akatengeneza kitu kingine tofauti.
Na muziki una lugha nyingi, na kupenda nyimbo ziko nyingi.
Hivi nyie amvimbiani labda?
That's it.
Yaani
Kwenye nyumba.
Sometimes.
kwamba nyote ni mastaa. Mimi Rayvanny
Sometimes.
Muda mwingine lazima
na star.
Mary
tuvimbiane, of course.
Mimi
Mavoko.
Sometimes.
Mavoko, mimi Harmonize.
Kuvimbiana kawaida ipo. Of course kuvimbiana ipo yani.
Sometimes.
Ah?
Sometimes lazima mimi nijue kabisa huyu ni Queendarlin anaongea.
Lazima tupeane heshima yani.
Sometimes na inabidi ajue kwamba Rayvanny Diva ni boy.
Divine boy.
Anaongea.
Baby baby.
Baby, baby.
Hivi wewe unaishije
Hatari
Unamjua
naye?
sana.
Rayvanny.
Rayvanny.
Anaishije naye yani unaishije naye vipi?
Sio Rayvanny, Rayvanny Rayvanny.
Right.
Raven.
Asante.
Rayvanny
By the
Hata mimi si Mnyamwezi.
bana wewe.
way, okay, kuna show yoyote ambayo labda let's say mkatoka nje ya nchi mara tu baada ya project yenu kufanya vizuri, kwa sababu najua kabisa Diamond ameongezea fan base kubwa kimataifa,
Ziko.
La tuna show na
mkawachezesha kijuso labda New York City, Jamaa eti siku moja talifikiri kaingia New York akajua yuko Kariakoo baba. Ile sio Kariakoo.
Yeah.
New York City, you know, kwetu, you know, no. Nini? Yeah, tunatua Europe, I think Europe.
Mr. Trump.
Yeah, Europe.
Yeah.
Europe, okay.
It's Europe. Europe. Europe.
Europe.
How you speak your words? I'm from there.
You from there?
Yeah.
Where?
Frankfurt.
Oh, that's the city. That's really good.
Yeah.
So do you have any appointment with Mr.
Ndio maana nimevaa koti because nimezoea snow and everything.
Trump?
Hebu Rayvany subiri kwanza. Unajua Rayvany una akili.
Kota tutakuwa na tour Europe, Stockholm, Belgium, Italy na maeneo mengine.
Okay.
Hujafanya kama Diamond anavyotoaga ile ratiba yake. Like March, April, June, July, August, September, November.
Kwa sababu promoters wako tofauti tofauti. Sasa sijajua Bostari kazipanga vipi. So ile kama promoter mmoja afu katoa schedule nzima.
Yes.
Kwa hiyo nataka tuangalie kabisa kwamba tunaanza hii, tunakuja hii, tunaanza hii, tunakuja hii.
Queen Darlin, subiri, sorry
Kuna.
Kwa hiyo show za nje unaenda na Babu Tale, lakini show za
Aloy. Sorry.
No, Makame.
Bongo unaenda na Bwana Makame.
Makame anaondoka.
Makame nenda naye.
Uncle
Yeah.
Ah, na kwenye
Makame behind.
Makame lakini Kiingereza iko vizuri maana yake pale.
He's good.
It's
Na kwenye hizo show zako za nje Queen Darlin anaenda pia kwenye hiyo tour.
No.
good.
Kwa hiyo Darlin utaandaa tour yako kama wewe kwenda nje. Unajua hapo ndio unapopendea WCB. Hebu napo mfanye mafeke mnifikirie na mimi niingie. Kwenda nje hivi unaenda tu kama unavyoenda nani.
Nimekwambia host kwenye show ile niliyokuambia utaki.
Nataka. Sasa unamwagaje mchele kwenye kuku wengi?
Osi ni nini hiyo?
Yo, Tanzania.
Okay, nataka nijue kuna Mtanzania mmoja ambaye ana support sana Watanzania wenzetu by the way, na ni mmoja kati ya watu ambao wanapokea Watanzania wengi wakienda kufanya show nje ya nchi, New York, Marekani,
Cha mwisho.
Yeah, DMK.
anaitwa DMK,
DMK.
DMK.
Yes.
DMK, yeah.
right? Ni mtu ambaye mna meet naye mara kwa mara, right?
Yeah. DMK, yeah. DMK ni promoter wa muda mrefu wa Marekani, ndio promoter wa kwanza ambaye amepeleka wasanii wote.
Promoter wa Marekani.
Kwanza yake na Mr Nice kitoka kipindi hicho.
Ah, okay.
Long time.
No, long time.
Yeah.
Ni mtu wa namna gani?
Jamaa yuko humble, anaongea vizuri na watu, ana roho ya utu pia. Afu ana trust kwa wasanii kwa sababu kukupeleka mpaka kule, afu sio wanaokuja kwenye show ni wa Bongo,
Okay.
Okay.
wanakuja watu tofauti. Kwa yeye mmoja akajitolea kuweza kumuita msanii kwenda Marekani, atakulipia tiketi, akulipia vitu vyote, umepanda business ufike kule. Hivyo vyote anaamini kwa sababu kashaamini muziki wetu. Sio kwamba waoni wa Nigeria, sio kwamba waoni eti wa Kenya, sio unaona, lakini anathamini kwanza muziki wa nyumbani.
Yeah, sure.
Nyumbani.
Wa nyumbani.
Kwa hiyo DMK yeye mwenyewe peke yake anaweza kushangaa akaukuza muziki wa nanili Marekani.
Ni mtu wa Marekani.
Wa kwetu Tanzania kwa soko la
Nataka kumjua
Marekani.
Marekani.
Yeah.
kidogo. By the way hayuko hapa, lakini ni kazi nzuri mimi naona anafanya kwa ajili ya kusaidia hususan WCB. Nafikiri ameplay part kubwa sana.
Yeah.
Ni mtu ambaye anakuza mziki kule kule Marekani kuutangaza, ama ni aje, ama ni biashara tu anaifanya
Sana ambacho anachofanyaga yeye ni kwamba anaangalia msanii gani labda ana trend kule pia, kwa sababu kule pia kuna sehemu ambapo wanasikiza muziki wetu.
kwa Tanzania? Aha. Sure.
Ya, kuacha tu kwenye sio restaurant za ki East Africa, sio za Kenya, sio, lakini kuna watu wengine ambao wanapenda muziki wetu na watokei huko. Wanakuwa wanatamani wapate flavor tofauti.
Okay.
Sasa DMK yuko kule anaweza kuorganize mambo ya sehemu gani kwenye venue ifanyike.
Yeah.
Ana organize vitu vyote, na pia ni mtu ambaye amekuwa akiona nyimbo imetoka huko anaweza hata kule akaipromote. Yaani anaweza akapeka ngoma ya bongo huku wapi wapi wapi, yuko hivyo.
Kitu kizuri. Okay.
Je, DMK ndo yeye ambaye pia anafanya connection ya wasanii wakubwa, let's say kama alivyokuja Neo kafanya na Diamond Platnumz, ama yeye pia ndo ana connect nyinyi na wasanii wakubwa kama wa Marekani?
No. No, hiyo
Mume wake Alicia Keys anaitwa
Swizz Beatz.
Swiss.
Swizz Beatz.
Swizz Beatz.
Hamna, hivyo vitu vingine vimekuja automatically tu.
Okay.
Sio kwamba DMK yeye ndo ame connect, hamna.
Ah, okay.
Kwa mfano kama Diamond alikuwa kwenye BBT ameenda mwenyewe, lakini kule wanakutana tu ni mtu ambaye ni friend ya.
Haya basi. Queen Darlin, hili ni swali la mwisho tumemaliza kwa leo, tutakutana next time.
Nice one.
Nataka uniambie ngoma zako tatu ambazo unazikubali na huwa unazisikiliza nyumbani. Ili hadi 7 tutakuwa katika hizi tatu tutachagua moja uweke kwenye playlist yako. Ya kwanza
Oh, nyimbo ya kwanza mimi naipenda sana ya Diamond Platnumz, Ukimwona.
ukimuona. Ulitendwa dada?
Jichanganye nisiwepo kwenye list ya.
Alitendwa
Ukimwona naipenda sana, alafu naipenda kwa sababu ni nyimbo ambayo kwangu mimi inanifundisha vitu vingi sana na inanikumbusha vitu vingi sana.
kwa sababu gani?
Mimi ni mwanamke, so kutendwa hiyo ni kawaida hiyo.
Yani.
Nimempa neno.
Yeah.
Kwa Ni vitu vya kawaida. Alafu nyingine matatizo, matatizo yaishi Harmonize.
Yeah, Harmonize.
Kila siku matatizo yapo.
Yeye mwenyewe hiyo.
Yaani
Hata kama
Hujaulizwa wewe
matatizo, yani
atakuwa tu
Rayvanny, mwache mwenzie.
nikiwa na stress tu yani matatizo waga naisikiliza.
anagusia tu.
Nafikiri kwamba ninaweza kanipa faraja, naweza nikalia, nikafanya hivi.
Na ya mwisho ni kwetu, yani kwetu.
Basi. Wewe tu.
Ya mwisho.
Yaani usitaje.
Ya mwisho.
Sitaji. Ya mwisho back story. Back story inanipaga nguvu hata kama nikitoka kutendwa katika mapenzi, back story inanipaga nguvu sana.
Yeah.
Zote za WCB.
Kwa nyimbo zangu zinakumaliza nguvu.
Nikisikiliza. Katika nyimbo zote za Rayvanny napenda nyimbo hiyo
Mike Rayvanny.
Yeah.
moja ni ambayo bado haijatoka, kwa hiyo siwezi
Rayvanny Mike.
Hauwezi kuitaja. I say.
kuzungumzia.
Hapo umenichosha.
Sikia, cha mwisho mimi nataka cha mwisho nafikiri tumalizie. Of course section ambayo inafuata ni Toke Vipi. Unapenda sana bleach.
Yeah.
Hebu tutolee kofia tafadhali.
Toka nimekuona muda mrefu sana.
Yeah.
Mimi sitaki bleach maishani.
Kwa nini bleach kwenye nywele zako muda wote?
Hii ni kama kitambulisho changu mimi, kwa sababu ninapokwenda mikoani nijaribu kufanya hivyo.
Yeah.
Nilienda Kigoma kwenye show, nilikuwa na nywele ndefu, hawakunielewa, ilinibidi nikatwe nywele pale pale, niko backstage, wakanifumua Kigoma, walinifumua nywele.
Yeah. Wapi hiyo? Mwaka gani?
Ilikuwa miaka 3 ishapita au minne.
Aha.
Yeah,
Kwa
Kitu
nilienda pale. Kwa hiyo wakati tunazunguruka kwenye PA wakasema siku Queendarlin tunayemjua yeye huyu.
hiyo
Kama anakuja hivyo kwenye stage tutamuua.
yeah, lazima
Unanielewa? Kwa hiyo sasa nikaenda vile kweli, nilikuwa mbishi, nikaenda vile. Baba Levo akaniambia hapa
Kigoma nao watulie, yani uko maana bleach tu.
uelewe, yeah.
hawakuelewi.
Kwa hiyo ikabidi ukate
Identity
Kuna mmoja
nywele.
yako.
akasema tunamjuaga yule mwenye nywele za kibibi. Huyu ana nywele za kibibi. Atoe nywele za kibibi tumuone ndio tutakuja kulipia. Kwa hiyo alikuwa amejaa nje wengi wanasubiria kwamba
Watu wengi, yeah.
Nywele za kibibi.
tumuone. Nywele za kibibi.
Wangezingua ujue.
Kigoma.
Kwa hiyo ilinibidi nifanye nini?
Unyoe.
Nitoe ile nywele.
Ukaweka na bleach juu.
Nikaitoa. No, bleach niko nayo ila nilishonea.
Aha.
Kwa hiyo wakazitoa ile nywele. Baadaye nikaja nikatimua tu hivi nikaendelea maisha.
Haina noma, thanks for your time guys, tunawashukuru sana.
Anyway.
Sasa Rayvanny, wewe mbona tumuoni wallpaper wako jamani?
Karibuni tena na tena Queen Darlin. Wapo wako yuko wapi?
Nani?
Rayvanny Rapper nimekuonesha brother.
Tunasikia umeshapata Rayvanny Rapper.
Brother.
I don't deal with those things.
Jamani, tena ya DJ7 kwenye 1 and 2.
Yupo Harmonize Rapper hapa. Rayvanny Rapper.
I don't know the nigga.